Kosea ni binadamu, kwa hiki kilichotokea na stahili adhabu. Tatizo imani. Broken heart, broken heart, broken heart.
Inaonekana unajua sana ya ndani kwangu. Hata kama mimi sijazaa, sikatai ndio. Lakini hutakiwi kuingilia tu vitu ambavyo havikuhusu. Ya ndoa yangu ya mimi na mume wangu wewe hayakuhusu. Subiri na wewe uanzishe familia yako, uanzishe maisha yako, tuone kama wewe unaweza sana. Maana unaingilia sana vitu ambavyo havikuhusu. Hata kama sijazaa. Ndo nini? Wewe umeolewa? Unajua nini wewe? Si upo tu hapa nyumbani kazi kuangalia kwa kaka yako tu. Kama unaweza sana katafute na wewe maisha yako. Ndo uanze kuja kupelekesha maisha ambayo hujui yameanzia wapi. Sio kuingilia vitu ambavyo havikuhusu. Kaa kwa kutulia. Alafu kingine, wewe ni wifi tu. Acha uchawa.
Unasemaje?
Acha uchawa.
Yaani mimi ni chawa, si mimi.
Eh.
Nisikize nikwambie kitu kimoja dada yangu. Wewe ni dada yangu tu, sawa? Alafu usinipande kichwani. Unadhani mama anapokuja namfokea mke wangu na kumtukana na kwa nini unadhani mimi kwamba nisikilize kwa makini, sawa? Wewe ni dada, sawa? Wewe ni dada tu, sawa? Mwasiti, niheshimu kama kaka yako. Niheshimu kama nani? Niheshimu kama kaka yako. Utaona pachungu hapa. Baada ya kutoka huyu utatoka wewe. Sina utaanza kutoka wewe ndo atafuata huyu, si ndio?
Yaani mimi kaka, siwezi kukubaliana na wewe. Mwanamke gani ambaye hazai huyu?
Unanijibu wewe? Unanijibu au sio? Unanijibu?
Unamtetea sana mwanamke wako.
Mwasiti unanijibu? Alafu nisikie. Kitu kingine nataka kukuambia, wewe ni dada yangu tu. Alafu na hii ni familia yangu. Huyu ni mke wangu mimi. Hivyo basi, kama unataka atoke huyu, taarifa nayokupa, utaanza kutoka wewe ndiye atafuata huyu. Sina utaanza kutoka wewe ndiye atafuata.
Yaani mimi kaka nitoke kwa ajili ya huyu mwanamke. Kwa ajili ya huyu mwanamke. Mimi ni dada yako. Huyu mwanamke kwani ana faida gani hapa nyumbani? Mwanamke gani ambaye hazai? Eh? Hana faida yoyote.
Alafu kitu kingine nataka kukuambia dadangu Mwasiti. Huyu ni mke wangu na wewe ni dada yangu. Alafu anayepanga mambo yote, anayepanga mipango hapa ni mimi, sio wewe. Sawa. Alafu kingine, usidhani kwamba mama anapokuja hapa anamtukana mke wangu, anamfokea, mimi nakaa kimya. Usidhani kwamba labda nawaogopa sana, yule ni mzazi, wewe ni dada yangu. Sawa? Usijivishe cheo kama mzazi. Usijivishe cheo kama nani? Kama mzazi. Wewe sio mzazi wangu. Sasa basi, nataka nikwambie kitu kimoja. Kabla ya kutoka huyu, utaanza wewe. Utatoa wewe hapa miguu yako, huyu ndo atafuata. Si unataka atoke hapa? Basi utaanza wewe.
Yaani kaka, hapa nyumbani mimi sitoki. Hapa nyumbani sitoki. Yaani mimi nitoke kwa sababu ya huyu mwanamke. Hivi kaka, kwani huyu mwanamke amekupa nini? Mwanamke mwenyewe hazai. Ana faida gani humu ndani? Si aondoke tu.
Una akili? Una akili? Kumbe ni mpuuzi eh? Kumbe ni mjinga, kumbe ni mshenzi wa tabia eh?
Kaka, unanipiga mimi?
Oh, kwa ulitaka umtukane mke wangu mbele yangu, yaani uonekane ni mwamba, si ndio? Una akili? Una akili? Hivi zina chaji?
Kaka, unanipiga mimi?
Oh. Kwa ulitaka uongee utumbo mbele ya mke wangu nikae kimya. Ina maana uonekane mwamba kwenye familia yangu, si ndio?
Yaani kaka unanipiga mimi kwa sababu ya huyu mwanamke kaka.
Sio tu kukupiga.
Unanipiga mimi kwa sababu ya huyu mwanamke kaka.
Huo ni mwanzo.
Mwanamke mwenyewe hazai.
Ah.
Mwanamke hauna hata kizazi wewe. Ninapiga kaka, mimi ni wa kunipiga.
Nisikilize kwa makini. Huyu ni mke wangu, sawa? Alafu wewe ni dada yangu tu. Alafu ukiona vyema, ukiona kwamba nakunyanyasa, ukiona kwamba kukupiga imekuuma, umeumia, basi olewa na wewe. Olewa na wewe. Sina hela. Na wewe uolewe.
Yaani mimi kaka unaniambia malaya mimi.
Mimi si nilioa nikatoka nyumbani, na wewe uolewe.
Mimi wa kuniambia kaka. Unaniambia kwa sababu ya huyu mwanamke.
Toka.
Kaka, unaniambia kwa sababu ya huyu mwanamke.
Tunabishana. Toka. Ondoka hapa.
Mimi sikubali kaka, huwezi kunipiga kwa sababu ya huyu malaya.
Nisikilize. Basi kaa hapa.
Huwezi kunipiga.
Kunipiga na alivyonipiga mama. Amenipiga huku kote mama, mwili mzima mimi unauma mama.
Kuna kosa gani labda lililopelekea mpaka akupige kiasi hicho? Hebu ngoja.
Mama, mimi hata sijamkosea.
Shida nini?
Amenikuta tu niko hapo, wifi eti ananiambia eti mimi nina kielele, alafu anasema eti wewe umemloga. Ndio maana azai, na kaka amesema hivyo hivyo mama.
Unasemaje? Mimi nimemloga mke wake?
Wewe ni mchawi. Alafu ananifukuza ananiambia mimi ni malaya mama.
Hayo mengine 9. 10 ni kwamba mimi mchawi.
Ndio mama. Yaani mama, ona hadi huku hivi mama, huku na wifi alinipiga na yeye mama.
Hivi mbona huyu mtoto kafikia hatua mbaya? Amekutwa na nini huyu mtoto? Hivi ni akili yake kweli huyu mtoto lakini?
Mimi nahisi mama huyu mwanamke ndo amemloga.
Yaani mimi mchawi? Aha. Huyu mwanamke hanijui.
Mama mimi naumwa.
Huyu mwanamke hanijui. Nitamuwashia moto mpaka hiyo nyumba ataiona chungu. Hajanijua. Basi mwanangu nyamaza. Nyamaza. Mwasie, nyamaza. Nyamaza. Ngoja nikupe. Subiri. Hebu naomba unisikilize kwa makini.
Sawa mama, kama ni hivyo nimekubali.
Sema za kweli mke wangu unapika. Ila kitu kimoja. Fanya hivi kwanza.
Safi. Hamna kingine. Safi. Naona mnabebishana. Na hicho ndo kimebaki humu ndani. Hivi mama, umekaa kabisa na kujisahau kwamba nini kilichokuleta humu ndani? Humu ndani bila kupatikana mtoto hakueleweki. Mnakaa sijui kupoteza muda kulishana, sijui mnafanya fanyaje. Alafu mwanangu, hivi akili zako zimeganda wewe? Hauna cha kufikiria? Mnalishana lishana, umekuwa mtoto wewe. Siku moja atakuta humu ndani wa kuvalisha pampers. Huo muda mnaopoteza kulishana, mungeupoteza kufikiria ni jinsi gani mtapata mtoto.
Lakini mama, hivi ni kwa nini wewe ndio unayechangia familia yangu kuikosesha furaha? Ni sawa mama, mimi mwenyewe natambua.
Na pia mwenyewe anahitaji na mtoto, hata mke wangu pia naye ana uhitaji na mtoto. Lakini sasa mama, inapokuwa kila ukija hapa haujakaa tukaongea hata mada zingine, ndio kwanza ukifika kama hivi unamtukana mke wangu, unaikosesha familia yangu amani mama.
Na nitamtukana mpaka atatoka humu ndani bila kupatikana mtoto hapa kaliki. Ataondoka mgumba mkubwa huyu. Tena utaondoka mchana kweupe, nzi wanakusindikiza. Mwacha aondoke, kwani mabinti wengine hawapo? Ukaa na kumzeesha mwanangu, unakula tu umekanyagana miguu hapa.
Lakini mama, vitu unavyofanya sio sawa kabisa.
Eh?
Sidhani kama kulikuwa kuna haja ya kuja kumfokea mke wangu halafu tunapata chakula mama. Basi ungetoka angalau tukala, tukamaliza, tukamwambia kistaarabu.
Eti mnapata chakula. Chakula wawili kina raha gani? Eh? Kingekuwepo hapa kitoto kinachezea chezea nini, kinachezea chezea nini, hata huko kulisha unakolishwa angekuwa analishwa mtoto. Sio wewe mtu mzima. Umekuwa mtoto wewe.
Basi
Nasema mwanangu, pevuka akili, tafuta mwanamke mwingine, huyu simtaki mimi.
Basi mama, nimekuelewa.
Na ole wako. Akili imeganda, sijui umefanyaje wewe. Mbona kama hukuwa hivyo? Mwanangu Miraji, badilika. Huko kuniambia sijui unapendana na mkeo, mnapendana kitu. Mnapendana kutokuwa na mtoto. Hivi mimi tumbo langu kwa baba yako lisingeleta faida, we ungekuwa hapa? Eh? Kiki ninachokiongea kaa ukitafakari. Siku moja utakaa na kukifikiria kwamba kweli mama alichokuwa anakisema kina uhalali. Mwanamke asiyekuwa na faida huyo hana matunda, si mwanamke tena.
Lakini kumbuka nikwambie kitu kimoja mama wangu. Pia mwenyewe ni mwanaume, alafu isitoshe mwenyewe pia anahitaji mtoto. Lakini mama, baada ya kunisaidia kwamba nifanye nini nipate mtoto, ndio kwanza unanitukana kila kukicha. Mimi mwenyewe umekuja na idea, utaniambia nifanye nini niweze kupata mtoto.
Nikusaidie.
Lakini kila ukifika mama unanitukana.
Sasa ngoja nikuonyeshe. Jinga mkubwa wewe. Kaa tu asubuhi tu kilo za nyama zimeshafika kwanza kufikia fikia. Na nakwambia ukae ukiyafikiria maneno yangu, pumbavu wewe na wewe. Kula kula tu kwa mwanangu kuzaa. Mimi ndo napaswa nile mama yake na mtoto niliyeleta faida kwenye ukoo huu.
Aliambiwa kukosea ni binadamu, kwa hiki kilichotokea na stahili adhabu. Tatizo imani yangu